Zai mazuri mzima.
Mzaramo, mambo? Uko vizuri?
Ah, sana sana.
Hongereni.
Ah, tunashukuru.
Vibe ni kubwa sana.
Vibe ni kubwa, wana Arusha hadi sasa hivi unawaona hawataki kuondoka, wanaona kama tarehe 15 iwe kesho, kwa sababu wanaona hawa kuna wengine wanatoka mbali, lakini ile burudani bado wanaitaka. Unajua wengi walijitahidi kufanya mambo yao hivi na hivi, lakini hatujawahi kumuona mganga anamiliki masemi 50.
Kwa nini?
Singekuwa tajiri kama mganga anafanya kazi, pamoja na kufunda maji mdomoni, mapumziko kwenda kutema golini kwetu, lakini pamoja na kufukia vitu vyao, lakini mwisho wa siku wameangamia. Tunasemaga usungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mtoto mkubwa mwenzako utapata naye tabu, ukimchungulia akubali, mtapigana. Kwa hiyo wale wenzetu wale wa upande wa pili walibakia tu kujisemea MZARAMO, kobwi na umoto, midevu yokwaka, wanapuliza moto huku ndevu zinaungua, wakati huo Simba anainua kwaka. Wakati yote huu ulikuwa unafurahia na ile comeback, lakini wamefurahi sana kumuona mshambuliaji bora anatia kamba Selemani Mwalimu. Kati ya kamba mbili na zote nzuri, moja kapiga eda ya maana, lakini nyingine umeona katani kaja mtu kama anamkaribisha akarudisha huko, akapiga na mguu wa kushoto ikaenda kule anapotagia tetele tetele, akitaga anajificha huko. Balaa lilikuwa zito. Kwa hiyo ndio maana unawaona hawa wanatamani mechi nyingine iwe kesho, na hivi mvua haujanyesha, na hapa ndio mvua umenyesha. Kwa hiyo wanatamani kuona hivi. Nikwambie tu, labda nikwambie tu, mashabiki wa Simba leo wana furaha kweli kweli, lakini kulikuwa na jambo la kuchinja mbuzi lilikuwa kesho pale stendi. Nadhani mnalijua wote, mlikuwepo. Lile jambo limeahirishwa ili mbuzi waongezeke wafike 150.
Mpaka lini?
Litakuwa Jumanne, na uzuri wake pale pale kitapigwa bonanza. Mashabiki wa Simba kutoka Dar es Salaam nikiwa kapteni MZARAMO na mashabiki wa Arusha kitapigwa pale. Baada ya kupiga pale ndo tutakuwa sasa kila mtu anachoma mbuzi, mwenye kuonja, mwenye kukata, kila mtu na sahani yake, mbuzi 150. Kwa sababu ilikuwa kufanya kesho ni mbuzi 100, lakini kwa kuwa kuna watu wamejitokeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatia nguvu, ndugu yangu Jose Riabita kutoka Geita, Mwanza, huyu makazi yake, rais wa madini, amesema na yeye atatia mbuzi kadhaa, kwa hiyo wasogeze mbele kidogo. Kwa hiyo kusogeza kwetu ni uongezeko la mbuzi. Zai, utakula mbuzi utaenjoy wewe. Wewe si unazoaga kule kula kidogo kidogo, nombe nombe. Hapo utakula mbuzi wa Arusha. Mbuzi wa Arusha wanakula mashudu ujue. Wanakula mashudu eh? Mashudu. Nini kingine?
Wanakula tetele.
Na kibulu mnawapaga, kibulu. Kibulu, machalali, si mnawapaga? Kwa hiyo mbuzi wa huku watamu. Tofauti na wale wenzetu wanavyokuaga wanachinja vibudu.
Unaamini matokeo haya kuna watu kidogo yamewaumiza?
Ah, sana sana. Walikuwa wanajua hii shughuli shamba tena na mvua watu wali uliwe wima. Lakini baadaye Simba ndio kama tunavyosema, Simba sio kuku bwana, tukafanya ile kitu inaitwa watili wandu mlungu pakatani. Wakunai uyapasi wapasi anaenda kunai. Ndio ikafanywa hapo bwana.
Una maana gani hapo?
Mungu chibidu, Mungu anageuka. Wakunai uyapasi, wapasi anaenda kunai. Yule aliyokuwa juu anaongoza anarudi chini, yule wa chini sasa anarudi juu. Ndio tumefanya hapa.
Sema
Unaona? Kwa hiyo mambo yako bam bam. Kila mwana Simba wa Arusha leo raha raha mustarehe.
Hakuna kulala.
Hakuna kulala leo. Leo unakunywa waini. Unakunywa waini, lakini hawa wenyewe msiwe mnashikashika mabega ya kike haiondoki.